Wakulima na washikadau wa kiwanda cha sukari cha Sony wametoa onyo kali kwa usimamizi wa kampuni hiyo, wakisema kuwa lazima wawajibike, haswa baada ya rais kutupilia mbali madeni dhidi ya kampuni za sukari. Katika mkutano wa jana huko Nyanza, rais alitangaza kutupiliwa mbali madeni yote dhidi ya kampuni hizo. Faith Chandianya na maelezo zaidi.
Ni afueni kubwa kwa washikadau na wafanyikazi wa Sony Sugar baada ya Rais William Ruto kutangaza kutupiliwa mbali kwa madeni yote ya kampuni hiyo. Sasa shughuli za kawaida zinaendelea. Wakulima hao sasa wanaiomba serikali kuhakikisha kwamba hawanyanyaswi tena. Vile vile wameiomba serikali kuacha kuagiza sukari kutoka nchi za nje ili kuimarisha biashara ya sukari nchini. Msimamo ambao umeungwa mkono na aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado.
I strongly believe that the president has given us a very, very fair deal. It would have been very sad for the people of this region to lose their land under privatization, because when an entity is privatized, it simply means that whoever comes in with the highest amount of money will take over everything.
Hiyo tunaomba regulation ambayo nakuja, ambayo niliuliza president, sugar na run without any law. It is only just sugar. Others iko na sheria. Kwa nini hii sugar pana kuwa na sheria? Mambo ya cess, pikipiki nafunjika njiani kwa sababu hakuna roho, na tunachukua pesa, tunapata pesa kwa serikali. Kwa nini? Na niliuliza yeye akasema pesa naenda, lakini maneno ni matatu. Wale ambao wanakula hiyo pesa waende juu, waende wapi, watoke kabisa.
Baraza la mawaziri liliidhinisha kufutwa kwa madeni ya viwanda vya sukari ya umma vinavyodaiwa na serikali kufuatia idhini ya bunge.
Ningeomba tu kwa upande ya transport, ndio tungeomba president aone aongeze hata tinga 20 tu, tractor 20 tu, ili wasaidie, kwa sababu tunaona the capacity of the factory is crashing up to around 3,000, but you can find at times whereby tractors zikienda nje hawafiki in time.
Katika mkutano wa Jumatatu huko Kisumu, Rais William Ruto alikubali uamuzi huo wa bunge kuhusu mageuzi yaliyoidhinishwa na baraza la mawaziri kwa mabadiliko ya sekta ya sukari. Zaidi ya hayo, hazina ya kitaifa inashughulikia kuondoa adhabu za ushuru na riba ndani ya siku 30 kama ilivyoafikiwa na baraza la mawaziri. Faith Chandianya, NTV.